Mrembo na Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac Sepetu kwa mara nyingine tena ameweza kuwasikitisha mashabiki wengi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumjibu shabiki mmoja hivi jibu la kuhudhunisha sana. Na hii ni baada ya shabiki huyo kumwambia Wema Sepetu kwa nini hazai, mbona hana mtoto na vitu kama hivyo. Of course jibu la Wema Sepetu lilikuwa linasema sina jinsi mpenzi wangu, na sitokuwa mwanamke wa kwanza aliyekosa mtoto, na hata hivyo naridhika tu na kitendo cha kuwapenda watoto hata kama sina one to call mine, my own. Yote ni mipango ya Allah, mimi ni mja wake tu, ila sio kwamba sitaki, natamani sana, but kama sio majaliwa yangu basi. Akaweka emoji za kuhuzunika hivi, lakini pia akaendelea kwa kusema alhamdulillah for everything. Usipende kuzungumzia kitu kinachoniumiza ukajifanya you mean well, sijapenda na kublock. Maneno ya Wema Sepetu kwenda kwa huyu shabiki pia yamesikitisha watu wengi sana, huku wengi wakimvaa shabiki ambaye alisema maneno hayo ya kwamba Wema Sepetu hazai, wakamvaa kwa kumwambia kwa nini amemwambia kile alichomwambia na wakamtukana sana. Lakini pia wengine wameenda viral zaidi na kuchukua action zaidi. Hapa tunamzungumzia Gigy Money ama Gigi Mapesa ambaye pia kwa upande wake ameshindwa kabisa kujizuia na kuamua kwenda live kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuyamwaga maneno kama yote. Yasikilize ya kwake Gigy Money alafu tutaendelea.
Kwa sababu tumechoka.
Tumechoka yani huu mjini kuna watu mpaka kuzaa
Imekuwa viloja kuzaa kisa Wema hajazaa, imekuwa viloja, imekuwa ishtizai, imekuwa talambee tena, imekuwa nini?
imekuwa watoto mtaradadi.
Ndio imekuwa vipi yani?
Ndio girigirani.
Huyo Gigi kazaa na Maila. Haya, huyo Maila mna kazi ya kumchamba mara Maila anakwambia mamake shizi.
Huyo Maila nimemzaa mimi, gauni kaletewa na Masha. Ndio hapo unapojiuliza mtoto mnataka aje tu duniani, mnajua kulea mchezo. Haya walozaa tunawaona wamepata nini? Sio unazaa ufaidishe Insta, zaa una shida ya mtoto aje kukusaidia kwenye maisha yako. Sijamzalia Instagram, nimezaa nikiumwa mwanangu anashika makanyagio yangu, mavi yangu, ataninawisha, nikiumwa ataniogesha. Sasa nakuzalia wewe, nakuzalia ili iweje? Na mimi niitwe mama tu kwa sababu star.
Kwanza unataka
Aka kwenu nyinyi wote wamezaa kwenu wote wamezaa kwenu nyinyi, mjomba wako, shangazi yako na mtoto, shangazi mjomba wako, anti yako, mama yako mdogo je.
nashangaa. Na mtoto sio nguo, kila mtu akawa naye, mnatakiwa mkae mtambue.
Eti mtu anamwambia Wema kuhusu mambo ya mtoto. Hivi wewe unamkomentia Wema sijui mbona uzai au hujazaa au si, wewe una watoto wangapi? Na hata kama mwenzenu hajazaa, hivi unajua inaumaje kumwambia mtu ambaye anatamani mtoto azae wakati wali uwezo wa kufanya hicho kitu kwa muda huo hana? Mnataka afanyaje? Au naongea nanyi kunguni, mnataka afanyaje? Afanyaje? Akizaa mnamlelea? Msicheke nyinyi. Yaani mimi nimesikia hasira kwa sababu mshika hii pombe. Kwa nini mumtukane mtu hajazaa? Mastaa waliokuwepo wangapi hawajazaa? Wangapi hawajazaa? Watu vizazi vyao mayai yao wanalia chipsi huko. Unakuja kumsema dada watu hazae, hazae, hazae. Kashawaambia kama Mungu akimbariki atazaa. Wewe azae, azae, azae.
Watu wana wape.
Anazalia puani, umesikia kuzaa ni kamasi, anatoka mtoto eh?
Huyu anaandika that is why I love Gigi.
Naomba nisomee hiyo comment nimjibu.
Anasema kwa sababu hivi ndio wanavyokupenda yani.
Ni kweli, ni bora tu anipende kwa sababu nyinyi kuna watu Mungu aliwapa wengine akawanyima. Kama unavyoona matajiri, kama unavyosema Gigi wewe masikini ndo alowapa awape, kanipa mtoto upo. Na ndo Mungu akikupa hiki akupi chochote kingine. Si tuna hivi mnaelewa? Mungu ameweka fungu saba, pata kosa. So saba ni mawili, kuna kupata na kukosa. Ukikosa shukuru Mungu. Aya, hana mtoto, unataka kaadapt. Afunge tumbo feki akuridhishe wewe kisa na komenti. Kunguni nitakuspray. Mnanichefua.
Haya, hizo ndo cheche za kwake Gigy Money kwenda kwa mashabiki ambao wameendelea kumsema Wema Sepetu kwa vitu kadha wa kadha kupitia comment section, na amesema hapendi kabisa wamuache mtoto wa watu kwa sababu hata akizaa hawana watakachomsaidia. So kaongea vingi sana.
Mbunge, nini maoni yako kuhusiana na mitizamo ya watu kuhusu kile ambacho anakuwa anapitia Wema Sepetu? Drop comment yako hapo chini, alafu mimi kama kawaida yangu nitapitia kujua mtizamo wako, lakini pia napenda sana kuona maoni yako kuhusiana na kila kitu ambacho tunakiposti. Endelea pia kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update zozote mpya zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mimi na sign out, kwa heri.